Unazingua. Kuna mtu kaweka mic yake iko open, funga, hataki kukusikia, nataka nisikilikane mimi tu sasa hivi. Kwa hiyo hapa nina MetaTrader 4 na nina MetaTrader 5. Zote ni sawa tu, isipokuwa hii moja ni version kubwa zaidi au ya juu zaidi, lakini all of us are using MetaTrader 4 kama ndio popular option. Nafahamiana vizuri eh? Okay. Kwa hiyo kwa ajili ya kukupeni nyinyi mazoezi, mimi nitafungua hii MetaTrader 4 kwa vile nafikiri wengi ndio mnaifahamu MetaTrader 4, na moja kwa moja niko katika ile screen ya mwanzo ambayo ilielezewa pale kabla, ila mimi nataka nitoke hapa, nataka niingie katika step zile za kufungua demo account, sawa eh? Ngoja naenda kwenye manage account. Hii account ya mshikaji fulani hivi namfanyia trading. Naona hivyo vijisenti hapo vipo eh? Alafu kuna account nyingi mmezifungua fungua za FX Choice na nini mnaziona hapo, sijasikia hela bado. Yaani kuna account, yani kuna kwenye MetaTrader 5 ndo kwenye account zangu mimi mwenyewe ambazo nakuwa nafanyia forex, ndio maana sikufungua kule. Alright. Hapa nataka nikufahamisheni jinsi gani ya kufungua account mpya. Unakiona hichi kialama cha plus hapa juu, hichi kialama cha plus. Kwa hiyo tuta click hapa. Kwa hiyo kwa wale ambao wana Android mtakuwa mnaona window kama hii ambayo inakwambia start without registration au open a personal demo account au log into existing account. Start without registration ni ile ambayo kwa wale ambao hawana account ndio wanataka kufungua account watatumia option hii hapa ya start without registration. Nafahamiana eh? Na wale ambao tayari wameshajiunga na broker na wana demo account ndio watatumia hii open a personal demo account, kwa sababu watakuwa na credential, username na password. Na kwa wale ambao wana live account watatumia hii login to an existing account. Nafahamiana vizuri? Kwa hiyo in this respect tutakwenda kwa wale watu wa demo, kwa sababu watu wa demo ndio ambao tunawapa mkazo zaidi. Watu ambao tayari wana existing account wameshaingia na tayari wana live account. Alright. Kwa hiyo tutakwenda kwenye hii start without registration kwa wale ambao hamna na hamjafungua account kwa broker. Kwa ambao mmeshafungua personal demo account mtatumia option hii, na kwa ambao wana live account mtatumia option number 3. Tunafahamiana vizuri? Kama umefahamu sema I.
I.
Andika, andika, andika kwenye chat, usiongee, andika kwenye chat. Alright, thank you. Kwa hiyo tutakwenda kwenye kipengele cha start without registration, tuta click. Tukiclick hapo, mmeshaona imefunguka moja kwa moja na tayari tuko kwenye platform ya MetaTrader 4 ndani. Na hapa tunaona kuna advanced mode ambayo ni ile ambayo nilikuelezeni mwanzo. Nafahamiana vizuri eh? Na pair zetu ziko hapa. Kuna Euro USD, zile 7 majors zote mnaziona ziko hapa. 7 majors zote zipo. Kuna Euro USD, kuna GU, kuna UJ, kuna UC, kuna NU, kuna UCAD, kuna AUD NZD. Nafahamiana vizuri, zile major zote mtaziona. Alright. Sasa hii ndiyo mode ambayo by default utaikuta, lakini in case unaweza ukaja ukajikuta labda hauko kwenye, kwa sababu hizi advanced view inakuwa inabadilishwa huku, yani kwenye MetaTrader ya aina yetu ambayo tunaitumia hapa, advanced view inakuwa inatumika huku. Wait a second, tunakuwa tunaitumia huku. Okay, hichi naomba nikiweke pahala ambapo hakitanichanganya, acha nikiweke hapo. Okay, ukitaka kubadilisha uende kwenye simple view, kuna hivi vichoro vitatu mkono wa kushoto huku, mmeviona, kwenda kwenye simple view na setting na vitu vingine, setting zote utazikuta huku. Kwa hiyo ukikibonyeza hichi tab unapata option kama hii ambayo inakuonyesha mambo ya quotes, charts, trade history, mailbox, messages na settings. Kwa hiyo ukiingia kwenye settings hapa na kwenye settings kuna hizo checkbox ambazo unaziona.
Uki-uncheck hiyo ya kwanza ni advanced mode. Uki-uncheck hapo ndio unapata ile simple mode ambayo haina, lakini sisi ile hatuitumii. Kwa hiyo tutaacha hapa vile vile kama ilivyo. Kama hutaki play sound, una uncheck hapa na sauti haitotoka, yani itakuwa MetaTrader 4 yako ina trade kimya kimya, sawa eh? Na vile vile kuna charts, kuna option ya candlestick, au ukiingia hapo kwenye charts kuna option ya bar chart, candlestick na line chart, lakini sisi tunatumia candlestick. Kwa wale ambao wanapenda line chart wata select line chart, unaona, na kwa wale ambao wanapenda bar chart wata select bar chart, lakini sisi tutaacha vile vile candlestick. Nafahamiana vizuri? Okay. Haya masuala mengine yaacheni kama yalivyo. Mimi nakwenda kwenye zile most important settings. Kwenye period separators. Period separators ni mstari fulani ambao unaonyesha kwamba siku fulani inamalizikia time hii. Kwa hiyo ukiselect hapa period separators, ukienda kwenye main chart, labda hapa unaona huu mstari, mmeuona huu mstari huu. Kwa hiyo huu mstari ndio ule period separators. Kwa hiyo baina ya mstari huu mpaka huu ni 24 hours. Nafahamiana vizuri eh? Baina ya mstari huu uliokwenda juu mpaka huu hapa ni masaa 24, na kama nilivyokuambieni kwamba by default ukifungua tu inakuwa ni 1 hour candlestick. Nafahamiana vizuri mpaka hapo? Sema I, andika I. Watu mpo kimya, watu mpo kimya. Twende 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 kazi, twende kazi. Yes, nataka watu waweke weke. Sawa, lakini sisi shida yetu hii period separators, kwa ambao wanapenda wanaweza kaweka, lakini kwa ambao hawapendi wanaweza kaachana nayo. Nafahamiana? Kwa hiyo mimi period separators naweza nikaiacha kama ilivyo, kwa sababu inanisaidia kujua siku inaishia wapi na when the new day starts. Kwa hiyo naiwacha sawa. Na kuna vitu vingine hapa, kwa mfano trade levels, ukiingiza inakuonyesha inapiga mstari. Lakini sasa zaidi, kitu kizuri zaidi ni ask line. Unaweza ukai uncheck ili usione, lakini uzuri ukicheck uendelee kuiona, yani kwamba iwepo. Nafahamiana vizuri eh? And then another thing hapa ni color scheme. Kwenye color scheme ndo ukiingia hapa unakwenda kubadilisha rangi ya vile ambavyo wewe unataka. Kwa mfano scheme ambayo tunatumia sasa hivi tunatumia scheme ya white na black, yani black and white. Nafahamiana vizuri eh? Kwa hiyo ukitaka kubadilisha candle, rangi za candlestick ziwe rangi ambayo unataka wewe, kwa hiyo utacheza na hizi rangi hapa kwa mujibu wa vile ambavyo wewe mwenyewe unapenda. Mimi hizi ndio settings zangu ambazo mwenyewe napenda na nimeacha hivyo hivyo, lakini ukitaka kubadilisha utabadilisha hapa na zitapendeza kwa mujibu wa vile ambavyo unataka. Kwa mfano bull candle mimi nimeacha nyeupe, lakini unaweza ukabadilisha ikawa let's say hapa, unaona hapo, unaweza ukabadilisha hapo ukaweka rangi unayotaka kama ni nyekundu au kijani, hiyo bull candle. Halafu ukaja sehemu nyingine, let's say bear candle. Bear candle ni hii hapa chini. Kwa hiyo bear candle hapo ukabadilisha ukaweka rangi unayotaka wewe, let's say ngoja ni stop annotation. Oh, sorry, nimebonyeza nani sio. Yeah, tunarudi kwenye nani kike hapa juu, tunarudi kwenye chart letu, tunakwenda mpaka kwenye settings. Yeah, tulikuwa tuko kwenye masuala ya colors eh? Yeah, tulikuwa kwenye colors hapa. Yeah, kwa hiyo nilikuwa nimeweka hizi annotation hapa, bull candle hapa na bear candle hapa. Kwa hiyo sana unaweza ukabadilisha rangi za zile candlestick kwa kutumia, nafahamiana vizuri eh?
Tuko vizuri hapo? Okay, kwa mfano nataka kubadilisha rangi zetu. Let's say tunataka kuweka bull candle iwe green, tuta select, ukibonyeza tu pale, alafu uta select rangi ya kijani. Kijani nzuri ni hii hapa, alafu na bear candle iwe nyekundu, uta select nyekundu hiyo hapo, alafu utasema done hapa chini, na ukisema done, ukirudi kwenye hii alama ya candlestick hapa, ngoja nikuonyesheni hapa kwenye alama ya candlestick hapa ndo unakuwa unaona ile chart. Nafahamiana vizuri eh? Kwenye alama ya candlestick hapa chini hapa, hapo ndo unakuwa unaona zile chart. Sawa eh? Okay. Hiyo tukibonyeza hapa utaona kwamba rangi zimebadilika, kuna nyekundu na rangi ya kijani.
Eh,
Kuna mtu anatuzingua kwa kweli. Kuna mtu anatuzingua.
eh.
Hebu subirini kidogo, huyu jamaa nahisi mimi nitoe. Cheki ni nani anatokea fujo. Hussein. Jamani, mtu naomba akiingia amute microphone yake, amute microphone kwa sababu mna disrupt kama hivi. Sawa? Okay. Kwa hiyo kama mlivyoona nimeenda kubadilisha kule, rangi zimebadilika, kuna nyekundu na kijani. Mfahamiana vizuri eh? Okay. Sasa hapa chini mtaona kuna hizi alama hizi. Ukibonyeza hii kishare cha juu na chini ndio inakurejesha kwenye main window. Ukibonyeza hizi alama za candlestick ndio inakuonyesha ile current chart ambayo umeichagua. Ukionyesha hii alama ya kimshale kinachokwenda juu hapa inakuonyesha balance au running trades ambazo utakuwa nazo. Nafahamiana eh? Ukibonyeza hicho kiboksi hapo, hicho kiboksi kitakuonyesha trade zako, history zote ambazo ulikuwa umefanya na kila kitu utakuwa unakiona hapo. Nafahamiana vizuri? Kama kuna mtu ambaye hajafahamu mpaka hapo aseme. Nafahamiana vizuri hapo? Okay. Kwa hiyo turudi kwenye chart yetu kwa kubonyeza hizo alama za candlestick hapo. Tumesharudi. Mimi nina allergic na rangi nyekundu. Rangi nyekundu na allergic nayo sana, kwa hiyo naenda kuiondoa. Nakwenda tena kwenye settings, nitaweka rangi zangu zile zile ambazo mwenyewe napendelea. Naenda kuselect, nakwenda kuselect colors. Okay, bull candle naacha nyeupe, alafu na bear candle nitaweka nyeusi. Alright, nitasema done and I'm done. Kwa hiyo sasa hapa nikirudi kwenye candle yangu nitakuta kwamba iko vile vile by default kama ilivyokuwa mwanzo. Okay? Sasa turudi kwenye main window. Kwenye main window kwa kubonyeza hivi vishale hivi hapa hivi ambavyo sasa hivi vina markup ya rangi ya blue. Kwa mfano tunataka ku trade Euro USD. So what you do, Euro USD ni hii hapa. Umeiona? Kwa hiyo utakachokwenda kukifanya ni kwamba utakwenda ku hold na ku click na ku hold Euro USD, alafu unapata ile pop up chart. Mfano una click na ku hold, yani ukigusa tu ile tap unapata window kama hiyo hapo. Nafikiri mnaiona hapo. Annotation stay down. Unapata window kama hiyo. Kwa hiyo una option tatu, una new order, open chart, symbol property, simple view mode. Kwa hiyo sisi tunakwenda kwenye open chart. Jambo la kwanza kabla hujaweka order unakwenda kwenye open chart. Ukiclick open chart hapo tunafungua chart ya Euro USD kama mlivyoiona hiyo iko hapo. Then kitakachofuata ukishakuridhika kwamba sasa nataka ku place order. Ukitaka ku place order Unakwenda kwenye alama hiyo hapo juu ambayo ina kialama cha msalaba, nimeichora hapo. Hicho kialama cha msalaba hapo juu ndio kitahusika. Nafahamiana vizuri eh? Kwa hiyo ukiclick hicho unapata option hiyo hapo. Nafahamiana vizuri? Chini kabisa mtaona kuna buy, kuna na sell. Sawa eh? Kuna buy, kuna na sell. Na hapo juu hizo ni lot size ambazo unataka kuingiza. Kwa hiyo hapa ndipo watu wanapopoteza pesa sana, kwa sababu mtu ana dola 20, ngojeni nikuchekesheni. Mtu ana $20 anakuja kuweka standard lot ya 1.00. Yaani ndugu yangu, una $20 ukiweka hiyo, maana yake hata ile speed ya broker tu ile ukiclick to sell umeliwa. Ikienda one pip umekufa, wewe ni marehemu. Nafahamiana vizuri? Kwa hiyo this is very important place hapa ambapo sasa hivi nacheza napo kwenye hicho kialama cha blue. Hii ndio sehemu moja muhimu sana ambayo watu wengi wanapoteza hela. Kwa hiyo kama una dola 10, eka tu 0.01 kama mnavyoiona hapo, and then unategemea na order gani ambayo unataka kufanya. Labda unataka kufanya pending order au unataka kufanya market execution. Instant execution, just unabonyeza to buy au sell. Instant execution unabonyeza kama ni sell nyekundu au buy. Sawa, hiyo ndio instant execution. Nafahamiana vizuri eh? But ukitaka kwenda kwenye pending order inabidi sasa tuje hapa juu kwenye hii hapa paandikwa instant execution hapa, mnapaona vizuri hapa? Yes. Kwa hiyo hapo utapabonyeza, ukipabonyeza utapata four types of order, yani actually ni five types ikiwemo hiyo instant execution, lakini hizo nne nyingine kuna buy limit, kuna sell limit, kuna buy stop na sell stop. Nafikiri hizi tayari nimeshai kufahamisha huko nyuma, nyote mnajua. Kwa hiyo you select which one you want and then unaendelea na kazi. Let's say tunataka kuset buy stop au sell stop. Tunataka kuset sell stop. Kwa hiyo ukiselect sell stop hapa ambayo ni hii sell stop, just unabonyeza tu sell stop, alafu of course kutakuwa na data ambazo umepewa labda na mtu wa marketing au labda mtu wa forex amekupa data uingize. Kwa hiyo inakuuliza price gani, kwa hiyo utaangalia data gani amekupa labda price labda tuseme sell stop ianzie kwenye 1.22, hapo iko 83 au sio? Kwa hiyo tutasema 80, sawa eh? 80 kwa sababu ni sell stop, tunakwenda chini, yani price ikishuka chini hapo ituchukue na tunaingia katika trade. Alafu stop loss, very important. Mkono wa kulia ndio umewekewa, mkono wa kushoto umewekewa stop loss. Stop loss yetu tumeweka hapa 80. Kwa hiyo stop loss yetu kama ni 30 pips, kama ni 30 pips itakuwa ni 1.2310. Hapo stop loss yetu itakuwa tumeshaiweka. Alafu take profit, of course, take profit utakuwa umeshapewa. Kwa hiyo utaweka take profit yako labda ni 1.22. Tunataka 30 pips take profit kutoka 80 ukienda chini 30 pips ni 50. Kwa hiyo 50 utaona hapo imeshakaa, na ikiwa kila kitu kiko umekiweka correctly, hii alama ya place ambayo mnaiona hii, hiyo hapo utaiona kwamba iko vizuri na haina tatizo. Hapo utakuwa uko tayari kwa ajili ya kuplace and you just click place pap. Okay, kwa sababu leo market iko closed, itakupa information kama hiyo market iko closed, lakini ingekuwa market iko live, maanake ni kwamba tayari order ingekwisha kuwa iko placed and then price ikimove ikienda kwenye ile position ambayo umeset zile data point, wewe utaingia katika trade na utaanza kutrade. Nafahamiana vizuri eh? Okay. Tukija kwenye kesi ya labda tuseme unataka kuingiza entry nyingi kwa market execution, just una press tu hapa buy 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 mara moja, mara mbili au mara tatu, au sell, unabonyeza instant execution sell sell sell, unaingiza entry zako mbili au tatu, lakini ile nilikuwa nakufahamisheni kwa zile pending orders, sawa eh? Okay, mpaka hapo kama kuna mtu ambaye hajafahamu, naomba tuambiane.
Kama kuna mtu ambaye hajafahamu aseme hajafahamu wapi, ili tuwe tunakwenda pamoja. Mmefahamu nyote? Andika I. Nataka nikuonyesheni kile kipengele ambacho watu wanakuwa wanaweka hizi nani wanaita indicators. Yeah, nataka kuonyesheni how we can set indicators. Ukitaka kuset indicators kwenye hii, just una click hapo hapo kwenye hiyo chart, una click tu mara moja hivi tap, kinakuja kiduara kama hicho. Mmekiona? Mmekiona hicho kiduara eh? Okay. Hizo M5, M15 hizo zote ni time frame ambazo unaweza ukachagua time frame ipi ambayo unataka. Ukiklik kwenye time frame yoyote, hiyo chart yako itabadilika kulingana na ile time frame ambayo umechagua. Lakini ukitaka kwenda kwenye indicators, kuna hivyo alama ya duara, boxi na kitriangle. Hii hapa, hii alama hii, umeiona hiyo alama hiyo hapo hiyo. Kwa hiyo alama hiyo ukiklik itakupeleka moja kwa moja kwenye window ambayo itakupa wewe uwezo wa kuingiza vile vitu ambavyo unavitaka. Kwa hiyo kuna alama ya kimsalaba hapo juu ambayo ni hii, mnaiona alama ya kimsalaba ambayo hiyo hapo. Ngoja nipunguze hii michoro, ngoja nipunguze michoro, yes. Alama ya sorry, alama hichi kimsalaba hichi hapo juu, hicho kimsalaba hicho ukikibonyeza hapa utaingia katika indicators ambazo unatakiwa kuziona. Nafahamiana vizuri eh? Kwa hiyo this is how you can set indicators. Lakini sisi mara nyingi sana tunakuwa tunatumia moving averages kwa sababu moving averages ni nzuri sana. And for this reason kuna moving average nne ambazo nataka kila mtu aweke notice. Ndizo moving average ambazo tutakuwa tunazitumia katika project yetu. Moving average ambazo tutakuwa tunazitumia ni moving average nne ambazo ni maarufu sana. Sorry. Wait a second. Yeah, tunataka kwenda kwenye moving average, lakini kwanza ngoja nikafanye kitu kimoja hapa. Kuna something ambayo sijai mark umetokea. Okay. Twende, ngoja nizifute hizi mbili. Alright. Okay. Tunakwenda kwenye moving average. Tunatafuta moving average. Unaenda chini huku kwenye M mpaka uione moving average, moving average, moving average. Nimekwenda kwenye object, okay. Achana na object. Tunakwenda kwenye tools nyingine. Hiyo alama ya F. Ile ni zile object tu ambazo unakuwa unaweka. Hapa tunakuja kwenye alama ya F. Kwa ukibonyeza alama ya F hapo, ona what happens. Yes. Kwenye F ndo unapata hizo parabolic SAR, envelope, moving average, standard deviation, MACD na vitu vingine vyote. Nafahamiana sawa? Nafahamiana vizuri? So sisi tutatumia moving average. Tutabonyeza moving average hapo, na kitakachofuata tutaanza na 50 period moving average kama mnavyoiona kwenye method hapa. Tutabadilisha method, tutaweka badala ya simple tutaweka exponential. Exponential moving average ni nzuri kwa sababu ina react na market haraka zaidi. Kwa hiyo ukiclick utaweka hapo exponential, alafu 50 moving average tutaiweka kama tutaiacha kama ilivyo, lakini tuanze na 5. Tunakwenda kubadilisha ile 50 pale, badala yake tunaweka 5 moving average exponential.
Okay, na tukitaka kubadilisha rangi tunakuja hapo kwenye pixel hiyo 5, nataka tuweke rangi hii hapa, kwa tutaiona rangi hiyo hapo imeshawekwa. Pixel tupunguze, tuweke tu 2 pixels. Tumeshaweka 2 pixels, yani pixel inakuwa ni unene ule unene wake, alafu nasema done. Kwa hiyo tutaiona ile exponential moving average ya 5 tayari imeshakaa sawa. Tutakwenda tena kwenye alama ya F, tunakwenda kwenye F plus hii hapa juu. F plus maana yake unaongeza chengine au unaongeza moving average nyingine. Tunakwenda tena kwenye moving average, sawa eh? Vile vile exponential kama ilivyo tunaiacha vile vile ilivyo. Hapa sasa tutaweka 13 13, tutaweka 13, sawa eh? Halafu kitakachofuata tutakwenda kubadilisha rangi zisifanane, tutaweka blue hiyo hapo, then tutasema done kule juu. Tukisema done, tutaona hapo 5 na 13 moving average tayari ziko pamoja. Sasa hizi uzuri wake kwamba zinakupa reaction point, yani zikicross ndo una place order. Kwa mfano kama hapa zilipo cross katika level hiyo hapo, maanake unaingiza kwenye sell na unapata pips zako kadhaa. Hiyo ni confirmation kwamba sasa hivi market inakwenda chini and you sell, you get your pips. Nafahamiana vizuri, ndio maana nikakwambieni kwamba tutatumia moving average indicator only, hatutaki indicator nyingine zozote ambazo mpaka zile ambazo nitakushaurini kwamba hizi tumieni. Then kuna zile za kudetermine trend, yani trend kama inapanda au inashuka. Kwa hiyo tutaenda kuongezea nyingine, tutabonyeza F yetu, tutakuwa na moving average. Sasa ndo tutaweka ile 50 iliyokuwepo mwanzo, 50 moving average, tutaiandika hapo 50 moving average. Hii ni short term trend inatuonyesha. Tutakwenda kubadilisha rangi 50 moving average tutaiweka rangi hii hapa magenta, tutaweka rangi ya magenta, alafu pixel tutabadilisha tuweke 3 pixels, yani iwe nene zaidi ili tuweze kutofautisha. Then tukisema done, nafikiri 50 moving average mnaiona hiyo imeshuka kutoka juu kwenda chini, kwa hiyo short term trend inaonyesha sawa. Na bado moving average moja tunaongezea moja ambayo ni 200 moving average. Tunakwenda tena kwenye moving average kwenye 50 tunabadilisha tunaweka 200, okay, na tunasema done. Sorry, inabidi nirudi tena, siku select nani. Let me see. Yeah, 200. Rangi ya 200 moving average tunaweza tukachagua kama ni nyekundu au ni rangi ya dhahabu. Niwaambia na allergy na hizo rangi za nani, kwa hiyo mimi nitaweka golden color, rangi ya dhahabu. Then pixel nitabadilisha, nitaweka 4 pixels. Okay, then nikisema done, sasa hivi hapa nikiminimize, yani niki zoom out, mtaiona moving average ya 200 iko. Kwa hiyo inaonyesha kwamba pair hii ya Euro USD bado iko kwenye downward moving averages. Hizo 5 na 13 nakupeni kwa